Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Takuwa mmeitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ulillah, amma ba'd. Tumekutana tena leo katika kipindi chetu kipya cha kukumbushana na kuelimishana mambo mbalimbali. Kwa wale wenzangu ambao wanalingana elimu na mimi, inawezekana darasa hili kwako likawa ni funzo. Inawezekana ukawa hulijui, kwa mimi ambaye sijui, na kwa wewe mwenzangu inawezekana darasa hili likawa ni funzo. Na kwa wewe mwenzangu ambao unajua, inawezekana darasa hili likawa ni ziada ya kile unachokijua. Na kwa wewe mwenzetu ambao unajua zaidi, darasa hili linaweza kuwa ni ukumbusho tu katika yale ambayo unayajua. Kwa hiyo tutakuwa tuko makundi matatu. Kuna wale ambao ndio mwenzangu mimi ambao hatujui, likija darasa hili litakuwa kwako ni funzo, umepata funzo jipya. Na inawezekana kwa wewe ambaye unanizidi mimi, una elimu, darasa hili linaweza kuwa ni ziada likakuongezea kwa kile unachokijua. Lakini pia darasa hili linaweza kuwa wewe una maelimu mengi, basi huu ni ukumbusho tu kwako. Leo somo letu naeleza wasifu wa Ayatul Kursi. Wasifu wa Ayatul Kursi. Sizungumzii matumizi ya kuitumia Ayatul Kursi, nazungumzia wasifu. Wasifu wa Ayatul Kursi. Mungu akitujalia kheri na salama, siku nyingine tutazungumza matumizi ya Ayatul Kursi kwenye mambo mbalimbali. Leo tunazungumzia wasifu wa Ayatul Kursi. Aya hii watu wengi tunaijua, ni aya maarufu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hiyo Ayatul Kursi. Wasifu wake tuzungumze kidogo. Wasifu wake wa kwanza, hii ndiyo aya pekee katika Qur'ani iliyoshushwa na malaika wengi. Hii ndiyo aya moja pekee iliyoshushwa na Jibril alayhi salam akiwa amesindikizwa na malaika wengi. Walimsindikiza malaika 70,000. Ni aya ambayo wakati inashushwa ilikuwa Jibril kaandamana na malaika 70,000. Ndiyo aya pekee katika Qur'ani iliyoshushwa na malaika wengi. Kuna tofauti, usichanganye. Sisemi sura pekee, Sura pekee iliyoshushwa na malaika wengi ni Suratul Fatiha. Ilishushwa na malaika 70,000. Ndio sura pekee iliyoshushwa na malaika wengi, malaika 80,000. Suratul Fatiha, malaika 80,000. Na sura iliyoshuka na malaika wengi ni Suratul Kahfi, malaika 70,000. Lakini hii ni aya moja tu iliyoshuka ikiwa imeandamana na malaika 70,000. Wasifu wake wa kwanza. Wasifu wa pili wa Ayatul Kursi, ndiyo aya moja peke yake inayoogopewa sana na sheitani. Ndiyo aya moja peke yake inayoogopewa sana na sheitani. Yaani sheitani aya moja ambayo anaiogopa sana ni Ayatul Kursi. La ilaha illallah. Subhanallah. Wasifu Ayatul Kursi.
Ya tatu, wasifu wake ndiyo aya ambayo ina majina mengi. Unaweza kusema sasa Suratul Hashri, law anzalna hadha al-Qur'an wallahu al-khaliqul bari musawwir lahu asmaul husna. Aya yenye majina mengi, aya moja yenye majina mengi ni Ayatul Kursi. Majina mengi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni aya moja ina majina matano ndani yake. Katika sifa ya tatu ya Ayatul Kursi ni aya moja yenye majina ya Mwenyezi Mungu mengi, kwa sababu ndani yake kuna Allah, kuna Al-Hayyu, kuna Al-Qayyum, kuna Al-Aliyu na kuna Al-Azim ndani ya hiyo aya moja. Hiyo ni sifa katika wasifu wa Ayatul Kursi, ni wasifu wa tatu. Wasifu wa nne, ndiyo aya pekee yenye jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, jina moja ambalo lina sifa nyingi. Ni aya ambayo ndani ya majina yake ya Mwenyezi Mungu yaliyomo humo ina jina ambalo lina sifa nyingi. Ina jina hilo, jina lilomo humo lina sifa, linaitwa ismu jami'i limaani asma'illah. Ismu jami'i limaani asma'illah, jina lililokusanya maana za majina yote ya Mungu limo ndani ya Ayatul Kursi, hilo jina. Sifa ya pili ya jina hilo linaitwa Sultanul Asma'i Kulliha. Sultanul Asma'i Kulliha. Ndani ya Ayatul Kursi kuna jina linaitwa ndiyo sultani wa majina yote. Sultani wa majina yote. Hilo jina limo humo. Katika majina matano, hilo jina hilo pia lina sifa linaitwa ismu tami. Ismun tam ni jina lililotimia. Hilo jina katika majina matano yaliyomo katika Ayatul Kursi kuna jina ambalo linaitwa ni ismu tami, jina lililotimia. Pia katika sifa ya jina hilo linaitwa ismul a'zami, jina bora, jina tukufu, yani jina tukufu. Ismul a'zami, jina tukufu. Lakini pia hilo jina katika majina matano linaitwa ismul akbari, jina kuu. Ismul akbari, jina kuu. Sitakuwa nimeeleweka. Usichanganye hapo. Nimesema ndani ya Ayatul Kursi kuna majina matano yaliyo katika aya moja. Sasa nilikuwa nafafanulia kuna jina moja katika majina hayo lina sifa linaitwa ismu jamil maani lasma. Hilo jina linaitwa sultani asma'i kulliha, hilo jina linaitwa ismu tam, hilo jina linaitwa ismul a'zam, hilo linaitwa ismul akbar. Hilo jina ni jina gani? Limo kwenye Ayatul Kursi. Huu ni wasifu. Lakini pia Ayatul Kursi hilo jina tunalosema ndiyo jina lilomo humo, limetajwa jina hilo kwenye Qur'ani mara 2360. Mara 2360. Katika yale majina matano kuna jina limo kwenye Ayatul Kursi limerudiwa rudiwa kwenye kitabu kwenye Qur'ani mara 2360. Wasifu wa tano wa Ayatul Kursi inaitwa rawatibu salati. Ayatul Kursi inaitwa rawatibu salati, miongoni mwa viambata vya swala. Inaitwa kiambata cha swala. Yani Ayatul Kursi inaambatana na swala. Unaweza kujiuliza inaambatana vipi? Tunajua sisi baada ya kumaliza kuswali tunatakiwa usome Ayatul Kursi, shekhe. Mtume amefundisha baada ya swala fardhi soma Ayatul Kursi, baada ya kusoma zile astaghfirullah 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu, kamaliza soma hiyo aya Allahu la ilaha illa huwa mpaka mwisho. Inaitwa ratibu min rawatibi swala, ni kiambata katika viambata vya swala. Huo ni wasifu wake wa tano.
Wasifu wa sita wa Ayatul Kursi inaitwa sifatu kurusiyillah. Sifatu kurusiyillah inaitwa yenyewe ndiyo sifa ya kiti cha Mungu. Inaitwa hiyo Ayatul Kursi ndiyo sifa ya kiti cha Mungu, kwa sababu hiyo aya ndiyo aya iliyoeleza kiti. Kurusiyu imeelezwa hapo, wasaa kurusiyuhu. Kwa hiyo hiyo aya inaitwa sifatu kurusiyillah, sifa ya kiti cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ayatul Kursi katika wasifu wake. Ya saba, ndani yake hiyo Ayatul Kursi kuna kalimatu tauhid. Ndani ya hiyo aya limo kalimatu tauhid, kuna neno la tauhidi, Allahu la ilaha illahu. Kuna kalimatu tauhid ndani ya aya hiyo katika wasifu. Kwa hiyo unapokuwa unaisoma Ayatul Kursi, katika moja kati ya vitu ambavyo utapitia kalimatu tauhidi, utaingia katika kuimarisha imani yako. Lakini wasifu wa nane inaanza na jina na inamalizika na jina. Unaona hiyo wasifu katika wasifu Ayatul Kursi inaanza na jina la Mwenyezi Mungu na inamalizika na jina la Mwenyezi Mungu. Hizo ni aya chache katika aya za Qur'an ambazo itaanza na jina halafu itamalizika na jina. Hata Suratul Fatiha haikuanza hivyo. Alhamdulillah, unaona Allahu yuko kati. Arrahmanu Rahim, hiyo ndio utaipata imeanza na jina na malizika na jina. Hiyo Arrahmanu Rahim. Lakini Maliki Yaumiddin kuna jina huko haikumalizika. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hakuna hapo. Ihdina siratal mustaqim. Unaona Ayatul Kursi imeanza na jina la Mwenyezi Mungu halafu imemalizika na jina katika wasifu wake. Hiyo ni wasifa ya nane. Lakini sifa ya tisa inaitwa bibi wa Qur'an. Inaitwa bibi wa Qur'an. Sasa usije ukaniuliza siku moja babu wa Qur'ani ni nani? Simjui. Bibi wa Qur'ani. Ukiulizwa bibi wa Qur'ani ni nani, unasema ni Ayatul Kursi. Kwa hiyo tumetaja wasifu nane, wasifu tisa za Ayatul Kursi. Hapa sijazungumzia matumizi ya kuitumia Ayatul Kursi, la, nimeeleza wasifu tisa za Ayatul Kursi. Kwa hiyo ili ni somo letu kwa leo, somo fupi, tukiwa uhai na salama, insha Allah siku nyingine tutazungumza matumizi ya kuitumia Ayatul Kursi katika shida na maeneo mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.